Wacha tumekuweka sana. Wacha tumezidi sana wewe.
Nifuate, enda kwa Njoro bana, enda kwa Njoro. Tetea hizi. Mimi nafanya mziki na bidii, napatia msichana kitu.
Welcome back guys again, it's your boy Bravo Maskini, the Content Mafia na Kenyan DCI, na leo niko huku area ya mtaani namba 8 bana, representing. Unaona leo tuko ghetto huku bana, nimekuja kutembea tembea nione rada gani ghetto bana. Nikakutana na watu wawili hapa, rada safi bana. Mlikuwa mnasema ghetto ni unsafe, lakini sidhani bana, the love is great manze. Nashukuru ma subscribers sasa hivyo na the love yenyu. So leo nimekutana na couple moja hapa safi hivi vile unaiona. Acha nikae katikati yenyu bana, katikati yenyu.
Ya bravo.
Rada safi bana, leo nimesema hii mtaa leo lazima nikuje bana, lazima nikuje.
Dada gani? Uko hii mtaa leo? Haya, nimefurahi kucheki.
Nimekuja nimeona bana mafans ni wengi, lakini nikasema lazima ni wa sanitize bana.
Mafans ni wengi, hata huu ni mama wa kwangu.
Mafans ni wengi bana. Kwanza wasio wanasema sijui ghetto ni unsafe. Wewe unasema aje?
Ghetto ni safe sana bana.
Bana, nimerealize ni kweli. Bana, anyone can live in ghetto. Unaona ghetto ni place safe. Unaona pia inaanza kudevelop dogo dogo nini na nini.
Wewe unajua bana, change lazima jo.
Rada safi. Sasa unaitwa nani mami kwanza?
Macy.
Macy. Jina tamu bana. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Gatuji Vibe.
Tuji Vice. Jina mbaya mbaya.
Tuji kila siku, every day.
Kila siku. Unafanyaga nini kwanza Tuji?
Rap tu ndio kazi.
Umesema wewe ni kurusha tu mbili tatu.
Mamstari tu wewe tunajua sisi kina nani mzee.
Sasa wewe unafanyanga muziki gani? Rap?
Mimi nafanya, mimi ni versatile artist, naweza sing, naweza rap, but nime specialize kwa hip hop mzee. Bana.
Ama unatupiga tu ngeli. Abu rushia wase mbili tatu. Abu angalia kwa hiyo kamera warushie mbili tatu. Tuone kama wewe ni msanii.
Hapo kwa kamera hapo hivyo.
Abu warushie mbili tatu. Tuone kama inaweza.
King Pink Bera Zombie, Jabit G, Tafen Gori, Irungi Deli Steam ya Goki, Shoma Godo Alesta Mbogi Rende Dondo Mbogi, Chungu Sinyongwe mdee, unachungwa kwa sinu kibonga msenge, silete usenye, Jamoshi mnanyunya mafegi eti, na mimi nikichoma kia pedi, mnasema naungusa jameni, nata Kenyatta Costetos mahedi, wachina silipi yodeni, fikie Muigai, sogopi kudedi, sikia na gehuza flora ya kinyonga mchizi, switching lanes kabla na ghetto highway ndudu kipona. Na vitu mingi bana, vitu
Noma sana. Aufurahi talent bana, talent safi. Ako fiti mbaya.
Nafurahi sana.
Ni wewe na inspire bana. Unaona kuna lines moto safi sana.
Obvious ni mimi.
Ni wewe tu.
lines mingi Johnny vile kuna malens kwa kichwa mzee.
Mama.
Nimesema lines ni lines after lines, lines after line.
Lines moto mzee.
Rada safi, rada safi kabisa. So Tuji Vice bana, kwanza watu wanaweza kupata aje kwanza?
Unanipata kila mahali kwa social media platforms, Tuji Vice kila mahali, YouTube, Twitter, Boomplay, kwa handles zote jo ni Tuji Vice, Tuji kila siku bana jo.
Tuji Vice. Tuji kila siku.
Awase, yani maboy wa area.
Naona mbogi ime Tabia mimi niogotee bana.
Safi.
Mmesema ni Tuji Vice.
Tujivice.
Tuji Vice.
Uni boy msanii wetu.
Rada safi. Mmesema ni
Bana.
Dada mama.
Sema ni Tuji Vice. Hatuibi Tuji, tuko na yeye hapa mbili tatu ni na nini, si mna rada.
Bana jo.
Sasa bana, naona ndio.
Huyu ndo mrembo wake nini?
Mama, kwani mradi?
Ameshikana mama kweli kweli.
Unajua jogi mrembo nini?
Mrembo wako.
Cheki ukipata msichana msumbuo kwa njia, one phone call, wewe
Tunakwambia kitu safi.
One phone call.
unajua one phone call.
Umesema huku kuna connection, huwezi cheza na mtu.
Haya, wewe kuzi cheza na mrembo wa mtu wangu.
Kweli.
Iko sawa, naona Tuji Vice bana namba 8 hapa hivi representing. So useme huu ndio hip hop artist wenye mnoma sana.
Bana, huyu ni mnomo
Bana.
Mbaya sana.
kukimbia namba 8. Huyu ni mnomo.
Shukuru Mungu John kwa neema jo.
Kuna line yenye inakimbia, kuna line inakimbia, napenda speed.
Lines mingi mtu wangu atatuzi mali.
Hapo tupige tu ya mwisho tu.
Hapo kirogwa si ndumba, hapo narogo na rumba, mchawi ni kiroga wanaruka, juu ni kari sasi venye kwa mic dunda teke ball siku ndeda kili meruka, tujiva kwa zangu night shift kaza watchman, utaniwa kwa kona solo ligo lazima gunga, nyuma ma dead boys team wamejisunda, medication zetu ndogo zikirunda, gang na warogi mafala nikipanda stage wa kulisha nare cast off kila time hadi kidrop, kibiriti miwacha kavitambo anaungua unashika mzee.
Noma sana, noma sana, noma sana. Noma, noma, noma.
Mungu bana, God bana jo, bana jo bana.
Inafaa wasio kutafute bana. Inafaa kutafute. Lakini sasa mimi unajua sasa mimi ni sanitizer bana, nimesema acha nikuje mtaani nione kama
Sanitizer umekam na COVID nini mzee?
Azi COVID sanitizer ile relationship mbili tatu nione kama wewe na mrembo mko fiti. At least mbaya mbaya. Wewe unaona aje uko loyal kwa mrembo wako ni?
Bana mi huu ndio kila kitu.
Na wewe.
Niko loyal.
Uko loyal. Sasa nataka uko na tenje yako hapo. Rada safi, rada safi. Itabidi pia mimi nijifunze iko wapi yako kwanza.
Tenje.
Rada safi. Umaishi kwa tenje yake.
Nashikanga lakini si sana.
Si sana sana. Leo nataka tujue, unaweza tingua. Acha kuweke pattern kwanza hapa hivi, msundie pattern hapo hivyo.
Pattern. Pattern yangu John inakuaga.
Alafu una share na
Simu bana.
Bana, watu mtu akununulie simu moja mbaya, si ndio?
Simu itakuja, umejua?
Itakaa process.
Simu si kitu ya maana.
Kweli.
Kitu ya maana ni life.
Na communication kidogo kidogo.
Umejua simu bora ni simu ni biz. Na si simu kubwa ndio usanii ama nini, unajua?
Kweli, kweli, kweli.
Sasa abu unaweza pitia mbili tatu tuone kama tujivaisa kwa clean bana. Inafaa sio wase bana huko nje bana mcheki tujivice bana, msupport bana.
Bana tuji kila siku.
Ah, noma sana. Nimefurahia anatema lines eh.
Kwa platform zote bana Mungu jo.
Abu cheki.
Mbona call log yako imejaa tu mtu mmoja na mnapiga
Abu
Nani?
flow?
flow nani bana.
Flo ni dem fulani hivi presenter kwa hizi radio tu za mtaa mtaa. Kuna interview fulani hivi napanga next week. So ndo dem nimetry kumpigia sana juu alikuwa amenipigia last week akaniambia inafaa tukuwe na interview next week. So nimekuwa nikijipanga panga hivi nini nini vile poster itajengwa.
Rada safi.
So nimetry kumpigia tumebonga nini.
Oh, rada safi, rada safi.
So mnapigiana hadi late hours na ni kazi. Kazi si inakuanga mchana like from saa 2 hadi kitu 6.
Late hours ka kwani alipiga tuliongea naye late hours siku gani?
Saa 5 juzi.
Saa 5 siku gani hiyo? Juzi bana, juzi bana, juzi nilitry kumpigia mchana nikapata ni mteja. So I think vile alipata alifungua simu akapata try to call you. Alafu vile pia ametambua talent akapiga tenje jo.
Rada safi, rada safi. Ah, bado hujatosheka. Unaweza cheki WhatsApp, angalia WhatsApp calls, unajua pia calls huwezi jua mtu alibonga nini, unaona?
Ni sawa.
Bana.
Huwezi jua alibonga nini. Unaenda WhatsApp una cheki conversation, unaona mbili tatu, angalia angalia.
So ndio mama huyu. Bana unajua. Maboys.
WhatsApp iko clean.
Hakuna mambo mingi.
Yeah. Tumetokea.
Bana iko sawa.
Hata hakuna chats mingi.
Unajua moral moral.
Bana kweli.
Baadhi.
Iko sawa hapo, naona hata chats bana WhatsApp kidogo kidogo tu bana.
Mimi simu yangu ni ya biashara mtu wangu, simu yangu ni biz tu.
Hebu sasa yake bana, yake sasa. Yake tingua tingua. Na inafaa mshare password mbili tatu pia unajua.
Wanafaa.
Inafaa hivyo, inafaa hivyo.
Unajua watoto wanapenda kuchezea simu sana sasa password lazima.
Wewe tunakuona sana lakini iko sawa, hebu cheki cheki hapo hivyo mbili tatu.
Cheki, so niende kwa message ama?
Unaweza enda message, unaweza enda wapi?
Acha niingie message kwa chat, si ndio?
Sawa, haina mambo.
WhatsApp inatumika sana ama message?
WhatsApp.
Mimi nataka niangalie kweli inatumika sana.
WhatsApp ndio siku hizi watu wana WhatsApp sana.
WhatsApp sana.
SMS ni kidogo ya safari kama hapo mbili tatu. Unajua pia safari, basi ndio hiyo ndio.
Oh, WhatsApp ndio hii. Acha ni scroll.
So unaweza cheki cheki mbili tatu hapo hivyo.
Ndo hapa Sharon.
Wacheki wacheki.
Hapa kuna Sharon, kuna Suzy, kuna Unjoro huyu, Unjoro.
Njoroge.
Njoro.
Umandunya ni nani?
Njoro, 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 Njoro. Be, Unjoro, Unjoro nani?
Njoroge.
Rafiki yangu.
Rafiki yako mgani anakuambia nitokee leo maeria? Jana ulikuwa pia kwake naona hapa hivi.
Labda wafanyana na yetu hicho.
Kuna vitu anauza viatu na sasa viatu nilikuwa nataka kuendea.
Anauza nini? Kwani jana ukuwa wera?
Si nilitoka nikapitia huko.
Na huyu boy mgani anakuambia ati nakupenda, unamwambia nakupenda pia. Be, kwani unatupendaga watu wangapi bana? Hii ni fani bana.
Nani?
Hii ni fani bana. Kwani unatupendaga watu wangapi? Cheki bro bana. Hizi ni simu wako, hizi namba yako. Ati jana ilikuwa fiti, leo si pia unaweza nitokea leo unashika.
Ati
Bana jo, alafu kuna do fulani hapo hivyo chini ya nini, chini ya deck hapo kuna do fulani. Uchukue, babe, huyu ni mgani huyu? Huyu ndo mgani be huyu? Unjoro nani? Juu venye vitu ziko hapa jo, si imagine.
Tuja tubebei.
Eh? Huyu ni mgani be, mbona ubongi?
Ni rafiki yangu.
Rafiki yako mgani mpaka mnapendana unaenda? Kwani jana ukuwa wera? Jana ukuwa kazi? Jana kwani hujafungua wera be? Mimi nimedhani uko kazi man, kumbe na tu kuniambia kuna mahali unaenda. Lazima cheka ni cheki, hata kucheka cheka hapa.
Nini brother, nini mbaya?
Hapa si mahali ya kucheka bro.
Kama dema kutambua kutambui, kwani nini mbaya?
Atambui nani?
Si wenyewe, si uongo tu.
Kwani kona message kwa simu yenyewe ni shida iko hapo?
Atambui, untambui baby.
Eh?
Untambui.
Si uongo, dem
Nakupenda.
Na bona bana hizi bana jo.
labda kutambua.
Unashika.
Usilete mama juu. Mbona message unaenda unaleta mama juu?
Tulia bro, nini nakuhusu hapa?
Tulie aje, unaniambia niache mbwembwe.
Enda pale ulikuwa unaenda bana.
Niende wapi?
Huku jana shughuli yake ilikuwa gani? Brother, tusitupiane hivyo mdomo.
Niende wapi? Niende wapi?
Tusitupiane hivyo mdomo. Brother, ucheki tusipiane mdomo na wewe brother.
Ah.
Cheki oya. Brother, si unanijua fiti brother. Hiyo mdomo hiyo. Baby, hizi ni gani hizi baby? Acha hizo baby bana. Eh?
Kumbe kuna makondoo.
Kwani be, form gani baby? Acha hizo Messi bana. Messi.
Acha hizo. Mimi nadhani nakupatia kila kitu, kumbe wewe ni hivi bana. Hamu bonda alifanya ukatoa dumbo wangu.
Labda kutambue ude.
Ubonda alifanya ukatoa dumbo wangu. Umejua dem bana alitoa hadi dumbo wangu bana, na vile vitu ziko hapa mtu wangu.
Ama ni aje? Si tumeshikisha mara ngapi hapa nje?
Kuna vile cheki, tulia, tulia brother, tulia.
Labda ude mamtambui.
Tulia cheki, uni mama nyumba yangu huyu.
Ah, wapi?
Msukume mama tu.
Ah, wapi?
Unda alifanya ukatoa mimba yangu Messi bana.
Ah, wapi? Acha kusukuma mama.
Acha hizo.
Ah, wewe umezidi sana wewe.
Sawa.
Wewe.
Achanene.
Wewe.
Wewe hoja tumekuweka sana.
Check.
Hoja tumekuweka sana wewe.
Achanene. Achanene.
Hoja tumekuweka sana wewe.
Usipige mama. Sawa. Usipige mama.
Msilete vurugu.
Nini?
Tulia.
Achaneni, achaneni, achaneni.
Tulia, wewe piga mama.
Achana.
Tulia.
Pige mama.
Sawa.
Ona, tulieni.
Pige mama.
Sawa, tulia.
Ona, acheni hizo,
Sawa.
Pige mama.
acheni hizo, acheni hizo. Acheni hizo, chezeni chini.
Asipige mama.
Pige mama wewe. Ona.
Cheki, usinifuate,
Wewe usipige mama.
Cheki, usikuje hapa kupiga warembo sawa?
usinifuate.
Mpe simu yake.
Sawa.
Mpe simu yake.
Sikupati simu.
Pige simu yake.
Mpe simu yake.
Mpe simu yake.
Pige simu yake.
Mpe simu yake.
Mpe simu yake.
Pe.
Mpe simu yake.
Kamera ukienda mbele.
Mpe simu yake.
Usinifuate, enda kwa Njoro bana, enda kwa Njoro. Sipati.
Mpe simu yake.
Enda kwa Njoro.
Mpe simu yake.
Mpe simu yake.
Achana mimi wewe.
Mpe simu yake.
Mpe simu yake.
Ona, enda kwa Njoro, enda.
Mpe simu yake.
Hapo ni pati yake.
Hapana.
Acha ujinga wewe. Wewe, enda kwa Njoro.
Sawa, mpe simu yake.
Mimi nafanya kila kitu bro, nafanya kila kitu, mimi napatia udem kila kitu. Ananiletea hizi. Mimi nafanya mziki na bidii, napatia msichana kila kitu, mimi najituma kila siku.
Mpe simu yake.
Nimpatie ni wewe ndio ulinunua hii simu, unajua bei ya hii simu wewe? Wewe usinifuate wewe. Mimi na hustle mtu wangu, nafanya mziki na bidii. Unashika na mwasolia kuna kitu simpati. Yule mama ametoa hadi dumbo wangu huyo. Huyu alifanya ukatoa dumbo wangu. Njoro. Njoro ni nani? Mimi ile kidogo niko nayo mimi natumia na mrembo bro. Mimi sina, siwezi kwambia niko nayo. Lakini ile kidogo napata, mimi nampatia kila kitu. Wewe si umeona ko smart? Si umeona ko fit? Hii nywele mimi ndo nimesuka. Vile amedunga mimi najua, vile anakula mimi najua. Unashika? Wewe usinifuate bana. Mimi nafanya mziki sana na bidii. Huyu msichana huyu juu yake. Unashika? Jua kuna mtoi wangu unashika. Wewe umetoa hadi dumbo wangu, ona na usinifuate, sio kuja kwangu. Enda kwa Njoro.
Lakini ungempea simu yake.
Ona kijana mdogo mdomo.
Wewe ni msanii wa ujinga.
Hiyo kijana hiyo mdomo hiyo.
Mpe simu yake.
Hiyo mdomo ona, hiyo mdomo wewe.
Mpe tu simu yake. Cheki, pe mrembo simu yake. Mchape mrembo simu yake.
Hakununua hii simu, hujui bei ya hii simu. Wewe.
Cheki, mrembo unampenda?
Usinifuate.
We, noma sana. We, hey, majamaa sijui mnafikiria aje manze. Acha tuone tuleneza sort hiyo issue bana, tujue vile kutaenze. Make sure you stay loyal to your partner. Leo tuko mtaani Kibra manze namba 8, nataka tujue mbili tatu kunaendelea aje bana. Make sure you like, subscribe, comment, acha tufuate to device tujue bana. Inauma manze, mimi nimeifeel bana. Let's see manze, let's watch, let's make the streets clean. Wase manze wapendane for real, tusi heartbreakiane. Thank you guys.